Tunakuabudu,
Na kuabudu
tunakuabudu Bwana,
Bwana, tuna kuabudu,
tunakuabudu,
tuna kuabudu Bwana, tuna kuabudu,
tunakuabudu, oh, tunakuabudu, tunakuabudu,
tuna kuabudu Bwana, tuna kuabudu,
oh, tunakuabudu,
tuna kuabudu Bwana, tuna kuabudu,
oh yes, tunakuinua, Yesu twakuinua, nua, oh,
tuna kuinua Bwana, tuna kuinua.
tukisema wastahili ewe Yesu, wastahili, stahili ewe Bwana, peke yako wastahili ewe Bwana, kipokea
Wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana kupokea utukufu.
utukufu maishani mwetu, wastahili Yesu wewe Bwana, Baba wastahili, wastahili ewe Bwana, peke yako wastahili ewe Bwana, kipokea upokea utukufu siku ya leo, wastahili ewe Bwana, stahili, wastahili ewe Bwana, peke yako wastahili ewe Bwana, kipokea, kipokea utukufu.
Wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana kupokea utukufu. Wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana kupokea utukufu.
Oh, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu, wewe, ni wewe tu Bwana, ni wewe kimbilio letu, ni wewe tu, oh, ni wewe, ni wewe tu, wewe tu Bwana, ni wewe Alfa na Omega, ni wewe tu, Yesu, ni wewe, ni wewe tu, ni wewe tu,
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
oh, ni wewe mwanzo tena mwisho, ni wewe tu, oh Lord Jesus, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe.
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Heavenly Father, we give you the praise.
Jehova ni asante,
We thank you because of this new day.
tunalitukuza na kuliabudu jina lako.
We thank you because you are the Alpha and you are the Omega.
Tunasema hakika wewe ndiye peke yako unayestahili kuabudiwa asubuhi ya siku ya leo.
You are the beginning and also the end. We thank you for this opportunity that you have given unto us, oh God.
Jehova Bwana, ni asante Jehova Mfalme, tunainua nafsi zetu kwako juma hili Jehova Bwana, tukikuomba Mfalme, uwepo wako ukaenenda nasi, uwepo wako uende nasi katika ibada ya siku ya leo.
We don't want to take it for granted, but it is by your might, O God. It is a privilege, oh Lord, to be in your presence even today. And therefore we worship you once again. We bless your holy name, King of Kings. We give you the praise and all the adoration. Heavenly Father, have your way as we worship you even today, as we bless your holy name, In the mighty name of Jesus.
Jehova Bwana, ukatawale na hata ukatamalaki katika jina la Yesu Kristo. Jehova, Wacha Jehova Bwana uwepo wako ukatawala Jehova Mfalme, kwa siku ya leo ukatuongoza katika jina la Yesu Kristo.
You are worthy, King of Kings. You are worthy, precious Lord. Even in our worship service today. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Jehova Bwana, tunalitukuza na kuliabudu jina lako.
We thank you and we honor you.
Asante Yesu.
In Jesus' mighty name.
Amen.
And therefore, brethren, wherever you are, we want to welcome you once again for our lunch hour service.
Popote ambapo ulipo, tunakukaribisha kwa ibada ya mchana.
As we did promise, we shall be here
Kama jinsi tuliahidi, tutakuwa pamoja kila wakati wa mchana
every lunch hour between 1 even to 1:45.
mpaka muda mfupi kabla ya saa 8,
And also in the evening, we shall be here once again
na hata jioni tutaunganika tena
from 5:30 even to 6:30.
kuanzia saa 11 unusu.
So book the opportunity and let us be together in the presence of the Lord.
Tafadhali tafuta wakati tuwe pamoja.
Remember, we have been saying how to finish strong.
Kumbuka tumekuwa tukihimizana juu ya kumaliza na nguvu.
We have to finish this battle strong.
Lazima tumalize hii vita na tunashinda katika jina la Yesu.
And we are winning in Jesus' mighty name. We are doing this by the courage, even through the empowerment of the Holy Spirit.
Tunafanya hivi katika ujasiri na hata katika kutiwa nguvu na Roho Mtakatifu.
And we thank God for this opportunity to listen even to the word of the living God.
Na tunashukuru kwa sababu ya nafasi ya kusikiza.
And yesterday we continued and we repeatedly again talking about the Lord himself giving us a sign.
Jana tukarudia tena juu ya Mungu kutupatia ishara
And the Lord giving us a sign of what we are doing and what we want to do.
na Mungu kutupa ishara ya kile tunachofanya na tunachotarajia kufanya.
And that is the best thing we can ever desire in our life.
Na ndio kitu cha maana cha tamanio letu,
To be given direction by the Lord God himself Almighty.
kupatiwa mwelekeo na Mungu mwenyewe.
And these are the scriptures that we read.
Na haya ndiyo maandiko tuliyoyasoma
That the Lord himself shall give you a sign.
ya kwamba Bwana binafsi atawapa ishara.
You are reading from Isaiah chapter number 7
Tunasoma katika Isaia mlango wa 7 katika mstari wa 14.
and verse number 14. Therefore the Lord himself will give you a sign
Basi Mungu mwenyewe atawapa ishara
that the virgin will be with a child
ya kwamba bikira atachukua mimba na atazaa mwana na atamuita Imanueli.
and will give birth to a son and will call him Emmanuel. Let's proceed from there.
Tunapoendelea kutoka hapo, tunapoingia katika mstari wa 9
Let's proceed even from verse number 9. Chapter number 9 of the same book of Isaiah.
katika Isaia mlango wa 9 kuanzia mstari wa 7, hivi ndivyo Biblia yangu inasema:
From verse number 7. This is what the Bible says. Of the increase of his government
katika kuongezeka kwa utawala wake
and the peace there will be no end.
na kutakuwa na amani pasipo mwisho.
He will reign on David's throne
Atatawala katika kiti cha enzi cha Daudi na katika ufalme,
and over his kingdom, establishing and upholding it with justice
akithibitisha na hata akifanya kuwa haki na katika haki, kutoka wakati huo kuendelea mpaka milele.
and righteousness from that time on and forever. The zeal of the Lord Almighty will accomplish this.
Ule muhuri wa Mungu Baba itatimiza haya.
So we are also being given what the Son will do.
Kwa hivyo tunaambiwa mwana atafanya nini.
Yesterday I said there is power behind every name.
Jana nikasema ya kwamba kuna nguvu nyuma ya kila jina,
And I challenge all of us, what is the meaning of your name?
na nikakuuliza jina lako linamaanisha nini?
Your name has a power behind it.
Jina lako liko na nguvu nyuma yake.
It has a significant meaning.
Jina lako liko na maana.
And therefore, what is the meaning of your name?
Jina lako linamaanisha nini?
Because for our Son Jesus Christ, the author and the finisher of our faith, the name Christ means salvation.
Kwa sababu ili mwana Yesu Kristo ambaye ni mwanzo na mwisho wa imani yetu, jina Kristo inamaanisha wokovu.
No wonder John chapter 3 and verse 16.
Na ndio sababu Yohana mlango wa 3:16, Mungu akaupenda ulimwengu akamtoa mwana wa pekee
For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believe in him should not perish but have everlasting life.
ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
So Jesus is our salvation.
Yesu ndiye wokovu wetu.
Jesus is our strong tower.
Yesu ndiye ngome yetu.
Jesus is our refuge.
Yesu ndiye msaada.
Jesus is our redemption.
Yesu ndiye ficho letu.
Jesus is our salvation.
Yesu ndiye wokovu.
He is the author and the finisher of our faith.
Yeye ndiye mwanzo na tena mwisho.
So in Christ Jesus, we receive our salvation.
Ndani ya Kristo tunapokea wokovu.
In Christ Jesus, we receive the forgiveness of sin.
Ndani ya Yesu tunapokea msamaha wa dhambi.
So wherever you are today, doesn't matter what has been bestowed upon you today, but receive the blessings of Jesus Christ.
Popote ulipo leo, haijalishi ni gani umewekewa, lakini pokea baraka za Bwana,
His blessing that addeth no sorrow.
baraka ambazo hazileti majuto, sababu baraka za Bwana ziko na wokovu.
Because the blessings of Jesus come with salvation. The blessing of Jesus come Comes with healing.
Baraka za Mungu zinakuja na uponyaji.
The blessings of Jesus comes with redemption.
Baraka za Yesu zinakuja na ukombozi.
The blessings of Jesus comes with the forgiveness of sin.
Baraka za Mungu zinakuja na msamaha,
And not only some sins, but who forgives all our sins.
na sio dhambi zingine bali ni zote, kwa jina la Yesu.
In Jesus' mighty name. And therefore we are glad this day that the name Christ means salvation.
Kwa hivyo tunafurahia leo ya kwamba jina Kristo inamaanisha wokovu, na ya pili ataitwa Imanueli,
And number two, his name shall be Emmanuel, meaning he's God together with us.
kumaanisha yeye yu pamoja nasi,
Just the same case in the beginning,
kama jinsi hapo mwanzo wakati Mungu alimuumba Adamu
when God created Adam, he was dwelling together with Adam and Eve in the Garden of Eden.
alikuwa anaishi pamoja na wao katika Edeni,
They were all staying in the, they were all fellowshipping in Eden.
wote walikuwa na ushirika.
And therefore the presence of the Lord was together with them.
Kwa hivyo uwepo wa Mungu ulikuwa pamoja, na ndiyo tamanio la Mungu ya kwamba Yesu ni Imanueli, ako pamoja nasi.
And this is the desire of God even today, that Jesus Christ is Emmanuel. He is together with us. Remember, even when Moses was being given the name of God, God told, go and tell Pharaoh that I am whom I am.
Hata wakati Musa alipewa majina ya Mungu akamwambia, enda ambia Farao, mimi ndiye niliye,
Go and reveal yourself to the sons of children of Israel that this is my name.
enda ujitambulishe kwa wana wa Israeli ya kwamba hili ndilo jina langu, mimi ndiye niliye, nitakuwa nawe
I am whom I am. I will be with you. In all your situations, I will be with you.
katika hali zako zote, nitakuwa jinsi ambavyo ungependa.
I will be what you want me to be in your life. He is our protection.
Yeye ndiye ulinzi, yeye atakuwa mpeanaji, yeye atakuwa Jehova Jireh.
He will be our provider. He is our Jehovah Jireh in our life. And therefore we have to bless him today.
Kwa hivyo lazima tumbariki,
And his government knoweth no end.
na ufalme wake hauna mwisho.
His government knoweth no end.
Ufalme wake hauna mwisho.
We can all testify today.
Twaweza tukashuhudia leo utawala wa dunia uko na mwisho.
The government of this world have an end. The people we elect to leadership, they have an end.
Hata tunaowachagua viongozi humaliza muda, huwa tunawakaribisha kila wakati, lakini Mungu wetu, yeye ambaye ndiye muumba wa mbingu na nchi, hata kupitia Yesu ufalme wake hauna mwisho.
We have to elect them after a period of time. But our Lord God Almighty, oh, the creator of heaven and earth, even through his son Jesus Christ, his kingdom knoweth no end. Many are the times the kingdom of this world, we experience warfare everywhere.
Ukweli ufalme wa dunia hii inakuwa na vita kila pahali,
We experience some unnecessary things.
kunakuwa na mambo ambayo sio ya kawaida.
Anytime there is election, there is conflict here and there.
Kila wakati kuna uchaguzi, kuna mambo mengi, kunakuwa hakuna hata amani.
The world end up, we have no peace during election times. But I thank God, our Lord Jesus Christ.
Lakini nashukuru ufalme wa Bwana, ufalme wake uko na amani, ufalme wake ni shalom.
Oh, his kingdom is full of peace. His kingdom is shalom. So let's receive the blessings of peace today in all we are doing in Jesus' name.
Tupokee baraka za amani kwa kila tunachofanya,
And if you have this sign of peace,
na kama uko na ishara ya amani, basi utakuwa na furaha kwa kile ambacho unafanya, kwa kile unachofanya, kwa kile unagusa, utakuwa na amani ya Bwana,
oh, you will experience joy in whatever you do, in whatever you do, in whatever you handle. You will experience the peace of the Lord. It is a sign that you are in the kingdom of God.
sababu ni ishara uko katika ufalme.
So we have a sign.
Tuko na ishara, na jana nikasema haya, ishara inatuongoza, ishara inatuelekeza,
And yesterday I said this, that signs give us direction. Signs lead us where we are going. Signs show us what we are doing is right.
ishara inatuonyesha tunachofanya ni sawa.
And without a sign, we can easily trespass.
Pasipo ishara tunakosea,
But we thank God we have been given a sign that he is a son.
lakini tunashukuru tuko na ishara ya kwamba yeye ni mwana, na pamoja naye sisi ni warithi pamoja na Yesu.
And together with him, we are co-heirs with Christ Jesus. And I thank God this afternoon that Jesus Christ is seated at the right hand God Almighty.
Nashukuru mchana wa leo ya kwamba Yesu ameketi katika mkono wa kuume,
He is seated at the right hand of the Lord God Almighty.
ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu, na anatuombea, anaombea kila mmoja wetu, anakuombea wewe.
And he is interceding for us. He is praying for all of us. He is praying for you. Yes, I know as a pastor I do pray for you.
Ninajua kama mchungaji tunakuombea, ni kweli ni nafsi yangu kukuombea, lakini kuna Yesu
It is my duty to pray for you. But we also have Jesus Christ, who is today seated at the right hand side of God Almighty, and he is praying for us.
ambaye ameketi mkono wa kuume wa Mungu akikuombea, anatuombea sisi.
He is praying for us. What a joy that we have the man, the Son of God.
Na ni furaha ya kwamba tuko na mwana wa Mungu ambaye anatufanyia maombezi.
He is interceding for us. Let's stand in the book of Psalms 145.
Tuingie katika Zaburi 145.
It's also an emphasis. Psalms 145
Katika Zaburi 145 katika mstari wa 13 ni thibitisho
and verses number 13. It is still an assurance that his kingdom knoweth no end.
ya kwamba ufalme wake hauna mwisho.
The kingdom of Jesus Christ.
Ufalme wa Mungu,
You know, there is no king,
hakuna mfalme, hakuna ufalme, hakuna ufalme pasipo mfalme.
or there is no kingdom. There is no kingdom without a king. Because where there is no king, Where there is no leadership, people will do whatever they want to do.
Kwa sababu kwenye hakuna mfalme, kwenye hakuna uongozi, watu wanafanya kile wanataka.
But I thank God in this kingdom, we have Jesus Christ.
Lakini katika ufalme huu tuko na Yesu Kristo.
We have Jesus Christ.
Tuna Yesu Kristo.
So turn with me in Psalms 145,
Geuka nami katika Zaburi 145 katika mstari wa 13.
verse number 13. Your kingdom is an everlasting kingdom,
Ufalme wako ni wa milele na milele,
and your dominion endures through all generations.
na utawala wako u juu ya kila kizazi.
The Lord is faithful to all his promises
Bwana ni mwaminifu kwa kila ahadi
and loving towards all he has made.
na upendo wake kwa kila kitu ambacho ametengeneza.
So your kingdom is an everlasting kingdom.
Ufalme wa Mungu ni wa milele na milele.
So today we have an everlasting kingdom of God Almighty.
Siku ya leo tuko na ufalme wa milele.
So we are in the right place because this kingdom is not only for us today.
Tuko mahali palipo sawa, sababu ufalme huu sio wetu leo.
You know, in other words, the salvation does not belong to us alone.
Wokovu sio wetu peke yetu.
This salvation is for us and our siblings and our generation too.
Wokovu huu ni wetu na watoto wetu na vizazi, vizazi ambao iko na ni vizazi vitakavyokuja.
The generation that is present today and the generation to come. This kingdom belongs to you too. So I welcome us to the kingdom of God.
Ufalme wao ni wako.
I welcome us to the salvation of the Lord God Almighty.
Ninawakaribisha kwa ufalme, ninawakaribisha kwa wokovu
This that knoweth no end.
ambao haina mwisho.
Your kingdom is an everlasting kingdom, and your dominion endures through all generations.
Ufalme wako ni ufalme wa milele na utawala wake ni wa kila kizazi.
So he will domain today, he will see dominion tomorrow, and he has given us that opportunity too, to be part and partakers of the kingdom of God.
Yeye atatawala leo, atatawala kesho, na ametupatia nafasi hiyo kuwa wahusika katika ufalme.
And the Lord is faithful to all his promises.
Na Bwana ni mwaminifu kwa kila ahadi.
I want to believe all the Lord promised us the year 2020, it is still coming to pass.
Nataka niamini kila ahadi za Bwana mwaka wa 20 bado inatimia.
All the Lord promised for this year, until we reach the end of the year, 31st of December, unless we finish the year December to the date of 30th, 31st, until we reach 31st of the end of the year, it is still the year of the Lord.
Kila kitu ambacho Mungu alikuahidi mpaka tufikie tarehe 31, mpaka tumalizie tarehe 31, mpaka tufike hiyo siku, bado ni siku ya Bwana, bado ni lisali ya Mungu, bado ni mwezi wa Mungu, bado ni wiki ya Mungu kutufanyia.
It is still the hour of the Lord. It is still the month of the Lord. It is still the week of the Lord to favor us. In Jesus' mighty name. And all he promises, and all his promises, and all his promises, all his promises are yes and amen.
Na kile ambacho ameahidi, kile ambacho ameahidi, ahadi zake zote, ahadi zake zote ni ndio na amina, na atatimiza vyote, atatimiza ahadi zake.
And he will surely fulfill them. He will fulfill his promises. Let's start in the book of Hebrews chapter number 11, chapter number 10.
Tugeuke katika Wahibrania mlango wa 10.
Hebrews chapter number 10, verse number 23.
Wahibrania mlango wa 10 katika mstari wa 23.
This is what the Bible says.
Hivi ndivyo Biblia inasema.
Oh, I love the promises of the Lord.
Ninapenda ahadi za Mungu.
This is what the Bible says.
Hivi ndivyo Biblia inasema.
Let us hold unswervingly to the hope we profess.
Wacha tushikilie pasipo kuyumba yumba,
For he who promised is faithful.
kwa sababu yeye aliyeahidi ni mwaminifu.
Let us hold unswervingly all that the Lord promised for us in our family.
Tushikilie pasipo kuyumba yumba kwa kila kitu ambacho ameahidi, lazima itatimia.
It shall come to pass. He will fulfill it. What the Lord promised you to this year, it is coming to pass in Jesus' name.
Atatimiza kile ambacho alikuahidi huu mwaka, itatimia kwa jina la Yesu.
Oh, delayance is not denial.
Ile kucheleweshwa sio kunyimwa.
His promises are yes and amen.
Ahadi zake ni ndio na amina.
And therefore, let us hold unswervingly to the hope we profess.
Tushikilie pasipo kuyumbishwa kwa ile tumaini ambayo tuko nalo, kwa kuwa aliyeahidi ni mwaminifu,
For he who promised is faithful. That is what he is guaranteeing in Psalms 145,
na ndiye amethibitisha katika Zaburi 145 katika 15.
in verse number 13. Psalms 145 and verse number 13.
Zaburi 145.
The Lord is faithful to all his promises.
Bwana ni mwaminifu kwa ahadi zake.
All he promised us, they are coming to pass in Jesus' mighty name.
Ahadi zote ambazo ametuahidi lazima zitatimia kwa jina la Yesu.
That is why I love this song.
Na ndio sababu napenda huu wimbo.
That you are faithful.
Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu.
You are faithful. You are faithful. In the morning, in the noontime, in the evening, I praise you.
Asubuhi, mchana, hata jioni ninakusifu.
You are a faithful God.
Wewe ni Mungu mwaminifu.
Look at the faithfulness of the Lord.
Tazama uaminifu wa Mungu, kile ambacho ameahidi, ahadi zake zinatimia kwa jina la Yesu, na upendo wake kwetu na kwa watu wote kwa jina la Yesu.
All he promised to us, his promises are coming to pass in Jesus' mighty name. And his loving kindness towards us, even to all his people, in Jesus' mighty name. The Lord uphold all his all those who fall and lift all who are bowed down.
Bwana anawashika wote ambao wanaanguka na wanainua wote ambao wameinamishwa.
The eyes of all look to you, and you give them their food at the proper time.
Macho yote inamtazama na anawapa vyakula na anawapatia kwa wakati.
So let's hold unswervingly.
Tushikilie kwa katika kutotimbishwa, tushikilie pasipo kuyumbishwa.
Let's hold unswervingly. Did you know even Daniel, he also saw this, that the kingdom of our Lord Jesus Christ is everlasting kingdom.
Unajua hata Danieli aliona haya ya kwamba ufalme wa Mungu ni ufalme ambao ni wa milele.
Let us read in Daniel chapter number 4 and verse number 3.
Tusome katika Danieli mlango wa 3
How great are his signs?
jinsi ambavyo ishara zake ziko na nguvu.
How great are his signs?
Ishara zake ziko na nguvu.
We are talking of God giving us signs.
Tunanena juu ya Mungu kutupa ishara, na ishara ya kwanza
And one of the signs is that his kingdom is everlasting kingdom.
ni ya kwamba ufalme wake ni wa milele,
He's mighty, how mighty his wonders.
na jinsi ambavyo njia zake ni za nguvu.
His kingdom is an everlasting kingdom.
Ufalme wake ni wa milele,
His dominion endures from generation to generation.
utawala wake unadumu juu ya kila kizazi.
So how great are his signs?
Kwa hivyo njia zake ni kuu namna gani?
It is my prayer the Lord to give you a sign.
Wacha Bwana akupe ishara.
Let the Lord give you a sign to your business.
Bwana akupe ishara kwa biashara.
Let the Lord give you a sign to your future family.
Bwana akupe ishara kwa jamii.
Let the Lord give you a sign to your career.
Bwana akupe ishara kwa kazi yako.
Let the Lord give you a sign of 2021 in Jesus' mighty name.
Bwana akupe ishara ya mwaka wa 21 kwa jina la Yesu.
Because signs direct.
Sababu ishara zinaelekeza,
Signs will show you what to do at what particular time.
ishara zinakuonyesha utafanya nini kwa jina la Yesu.
In Jesus' mighty name. You know, like in the Old Testament, when Moses cried that, Lord, if you are not going to go together with us, we shall not leave this place.
Katika Agano la Kale, wakati Musa alipolia ya kwamba ewe Bwana, kama huendi nasi hatutoki hapa,
Give us a sign that you are together with us.
tupatie ishara uko pamoja nasi.
And sometimes during the daytime, the Lord could bring a cloud.
Na wakati mwingine mchana Bwana angeleta wingu, na kila wakati wangelitazama wingu walijua Mungu yu nao,
And anytime they saw the sign of the cloud, they know the Lord was together with them. And at night, the Lord gave them a star.
na aliwapa hata nyota, na hiyo nyota ikawaongoza.
And that star was leading them. Oh, how I thank God because of the star. Oh, I thank God that even this month of December, may your star be seen.
Ninashukuru sababu ya lile nyota. Hata katika mwezi wa Disemba, wacha nyota yako ionekane.
The star of David was seen.
Nyota ya Daudi ikaonekana, nyota ya Yesu ikaangaa.
The star of Jesus Christ was seen. And it is my prayer that your star be seen this time round.
Na ni maombi langu nyota yako iangae kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In Jesus' mighty name. And whatever is hindering your star to be seen, we nullify it in Jesus' mighty name.
Na chochote ambacho kinazuia tunaiangamiza kwa jina la Yesu.
Let your star be seen in Jesus' mighty name.
Wacha nyota yako iangae, wacha nyota yako iangae, nyota ya ushindi, nyota ya utukufu, nyota ya ukombozi, nyota ya kutembelewa na Bwana, nyota ya kibali kwa jina la Yesu.
Let your star be seen in Jesus' name. You are star of victory. You are star of glory. You are star of redemption. You are star of visitation of the Lord. You are star of favor. In Jesus' mighty name. May your star be seen this month in the name of the living God.
Wacha nyota yako ionekane mwezi huu kwa jina la Yesu.
Oh, I know many are going to the witch doctors.
Najua wengi wanaendea waganga, wengi wanaendea warogi, wengi wanaendea wote ili waone ishara zao.
Some are going to the sorcerers. Some are going to diviners to even show them their sign. But I'm here today.
Niko hapa leo, wacha Bwana akupe ishara na hata nyota yako katika jina la Yesu.
Let the Lord God give you a sign of even your star today in Jesus' mighty name. And whatever is blocking your star, we nullify it in Jesus' mighty name.
Na chochote ambacho kinazuilia tunaiangamiza kwa jina la Yesu.
Any tongue that is rising against us shall not prevail in Jesus' mighty name.
Kila ulimi ambao unainuka kinyume tunasema hautatimia, sababu tumepewa nguvu kuangamiza kila ulimi ambayo inanena kinyume nasi, na huu ndio urithi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Because we have been given power to nullify every tongue that speaketh against us. And this is our heritage in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. How great are his signs.
Matukio yake ni ajabu, matukio yake ni ajabu.
How mighty is his wonders. His kingdom is everlasting kingdom.
Ufalme wake ni wa milele, utawala wake unadumu juu ya kila kizazi.
His dominion endures from generation to generation. Hallelujah.
Amen.
Let's turn even to Daniel chapter 7,
Tugeuke katika Danieli mlango wa 7 katika mstari wa 14.
even verse number 14. Daniel chapter number 7, verse 14.
Danieli 7:14.
He was given authority, glory, and sovereign power.
Akapatiwa mamlaka, utukufu na ule utawala.
All peoples, nations,
Kila mataifa yote
and men of every language worshipped him.
na watu wote wa usemi wakamwabudu.
His dominion is an everlasting dominion that will not pass away, and his kingdom is one that will never be destroyed.
Utawala wake ni wa milele ambayo haitapita, na utawala wake ni ile ambayo haitaharibiwa.
Oh, praise be to the name of the living God.
Bwana asifiwe.
His kingdom will never be destroyed.
Utawala wake hautaharibiwa.
His kingdom is ruling forever and ever.
Utawala wake unatawala milele kwa jina la Yesu.
In Jesus' mighty name. So I repeat this scripture again, that he was given authority.
Ninarudia haya maandiko. Alipewa mamlaka,
He also have glory, and he also sovereign power.
akapewa utukufu na akapewa utawala wa nguvu.
All peoples, nations, and men of every language worshipped him.
Kila watu, mataifa na wote ambao ni wa usemi tofauti wakamwabudu.
His dominion is an everlasting dominion that will not pass away.
Utawala wake ni wa milele ambao hautapita,
And his kingdom is that one that will never be destroyed.
na ufalme wake hautaharibiwa.
Nobody will destroy the sign, the thing the Lord is putting your way.
Hakuna mtu anayeweza haribu yale mambo ambayo Mungu anakuwekea.
So may the Lord God bless you, even as the Lord God continue to give you a sign in whatever you are doing, of your success in Jesus' name, of your glory in Jesus' mighty name.
Bwana akubariki hata anapokupa ishara kwa kile unachofanya katika ufanisi wako, katika utukufu wako.
We praise him and we give him all the praise in Jesus' mighty name.
Tunamsifu na tunampa sifa kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
We bless you, Jesus. Father, we thank you for the greeting of your word.
Tunalibariki jina la Bwana. Baba, tunakushukuru kwa neno, tunakushukuru kwa ishara kwetu.
We thank you for the sign you are giving to us. We thank you for the sign you are giving to your people.
Asante kwa ishara ambayo unatupa, hata kwa wale ambao hawajaona ishara.
Even to them that have not seen the sign, oh God. I pray that you reveal to them again, oh God.
Tunaomba uwape tena, waonyeshe ishara ya ushindi, waonyeshe ishara ya uponyaji, waonyeshe ishara ya uvuvio, ishara ya urejesho katika jina kuu la Yesu.
Show them a sign of victory, oh God. Show them a sign of healing in Jesus' name. Show them a sign of revival in Jesus' name. A sign of restoration in Jesus' name. In the mighty name of Jesus. And Father, we take power that you have given unto us.
Na katika nguvu ambayo umetupa, tunaangamiza uovu, tunaangamiza kila mbinu za adui kwa jina la Yesu.
We nullify all wickedness. We nullify all schemes of the enemy. In the mighty name of Jesus. And bless the work of the hands of your people.
Tunabariki kazi ya mikono ya watu wako.
I thank you for the giving of your people.
Asante kwa matoleo zao, asante kwa sababu ya kujitoa, asante kwa shukurani, asante kwa fungu la kumi, asante kwa kila sadaka.
I thank you for their sacrificial giving. Thank you for the thanksgiving, oh God. Thank you for their tithe. Thank you for every offering, oh God. We bless them, everlasting Jesus. May they receive 30-fold, 60-fold, even 100-fold in Jesus' mighty name.
Tunawabariki ewe Bwana, wakapokea 30, 60 na hata mara 100 kwa jina la Yesu.
And we thank you because you are on our side.
Na tunakushukuru kwa upande wetu.
Oh, unless you have been on our side, Jehovah God, unless the Lord God has been on our side, we could have been destroyed.
Kama sio wewe kwa upande wetu, kama si Bwana kwa upande wetu, tungekuwa tumeangamizwa.
But praise be to the name of the living God that the scepter is broken.
Lakini asifiwe Bwana ya kwamba gharika imebarikiwa, mtego imeteguliwa, mtego umeteguliwa.
The snare is broken. The snare is broken. And I declare and I decree today, all the snares of the enemy, all the snares the enemy has put, all the set trap the enemy has put, we destroy them in Jesus' mighty name.
Natangaza leo kila mitego ya adui, kila mitego ambayo ulitegwa nayo, kila mitego ambayo shetani aliweka, tunazitegua kwa jina la Yesu.
All the powers of witchcraft, all the powers of sorcerers, we render you powerless in Jesus' name.
Kila nguvu za uchawi, kila nguvu za urogi, zote tunaziangamiza.
The spirit of witches, the spirit of diviners, we render you powerless in Jesus' name.
Kila roho ya uchawi, kila roho ya waovu tunawaangamiza sasa, na tunaweka watu wako kuwa huru kwa damu ya Yesu.
And we set your people by the blood of Jesus Christ. We speak the blessings of salvation to them that are not born again.
Tunanena baraka za wokovu kwa wale ambao hawajazaliwa tena.
We speak the blessings of salvation, all the blessings of salvation in their lives today.
Tunanena wokovu, baraka za wokovu katika maisha yao, msamaha wa dhambi katika jina la Yesu, na baraka za uponyaji.
The forgiveness of sin in Jesus' mighty name. And the blessings of healing to as many as are sick even today.
Na kwa wengi ambao ni wagonjwa, tunanena uponyaji, uponyaji kwa mwili katika jina la Yesu.
We speak healing in their life, healing in their bodies, in the mighty name of Jesus. You are going out is blessed, and you are coming back is blessed.
Kutoka kwako kumebarikiwa, unaporudi umebarikiwa.
And even in this season, oh God, as we remember the birth of the Son Jesus Christ, oh, let Jesus be born in our life.
Na hata katika majira haya tunaposherehekea kuzaliwa kwa Yesu, wacha Yesu azaliwe ndani yetu.
Let Jesus find a home in our hearts.
Yesu apate nyumba kwetu.
Let Jesus find a home in our sanctuary.
Yesu apate nyumba katika hekalu, katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu tunakubariki na tunakupa sifa kwa jina la Yesu.
We bless you and we give you the praise. In Jesus' mighty name. Receive all the glory and receive all the honor.
Pokea sifa na pokea utukufu kwa jina la Yesu.
In Jesus' mighty name, we pray and give thanks.
Tunaomba na kushukuru.
Our contacts are there.
Hali ya mawasiliano iko hapo, unaweza wasiliana nasi,
You can easily contact us. You can call, you can WhatsApp, you can do any what you can use any means to reach us.
unaweza tumia njia yoyote na tutabarikiwa kwa pamoja.
And we'll appreciate the living God. We so far thank God for the testimony.
Tunashukuru kwa ushuhuda, tunashukuru kwa sababu ya upenyo.
We thank God for the breakthroughs, oh God. We bless you for Every giver, oh God.
Tunakubariki Bwana.
We bless you for the testimonies you are giving unto us.
Asante kwa ushuhuda ambazo umetupa, hata ushuhuda ya wokovu, ushuhuda za uponyaji, ushuhuda za upenyo, utukufu hadi utukufu.
Even the testimony of salvation, the testimony of healing, the testimonies of breakthrough, oh God. Oh, of glory to glory in Jesus' mighty name. We bless you and we honor you.
Tunakubariki na tunakuheshimu, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru.
For it is in Jesus' mighty name we pray and give thanks. Brethren, I want to repeat this scripture again.
Wapendwa, narudia haya maandiko, Zaburi 124.
Psalms 124. If the Lord had not been on our side, let Israel say, you are the Israel today.
Kama sio Bwana kwa upande wetu, wacha Israeli waseme, wewe ndiye Israeli leo.
If the Lord had not been on our side, let Israel say, if the Lord had not been on our side, when men attacked us, when their anger fled against us, they would have swallowed us alive.
Kama sio Bwana kwa upande wako, wacha Israeli waseme. Kama si Bwana kwa upande wetu, wakati watu walipotuinukia, wakati hasira yao ilitunyeshea, wangetumeza hai,
The Lord would have engulfed us. The flood would have engulfed us.
gharika ingetufunika,
The torrent would have swept us over.
hata ile hasira ya bahari,
The raging waters would have swept us away.
maji ambayo ilikuwa na kiburi ingetufagia.
But praise be to the Lord, who has not let us be torn by their teeth.
Lakini Bwana asifiwe, ambaye hajaacha tuangamie katika meno yao.
We have escaped like a bird.
Tumeteguliwa kama ndege, tumeteguliwa kama ndege kutoka katika mtego.
We have escaped like a bird out of the fowler's snare. The snare has been broken and we have escaped.
Mtego umebomolewa na tumeteguliwa.
Our help is in the name of the living God, the maker of heaven and earth.
Msaada wetu uko katika Bwana, muumba wa mbingu na nchi.
We praise the Lord because of that.
Tunasifu Bwana kwa sababu ya hayo.
Somebody celebrate the presence of the Lord in Jesus' mighty name.
Sherekea uwepo wa Bwana katika jina la Yesu.
I will praise the Lord. I will praise the Lord. I will praise the Lord with my whole heart. With my whole heart. I will praise the Lord. I will praise the Lord. Praise the Lord. Somebody praise.
I will praise the Lord. I will praise the Lord.
Oh yes,
I will praise the Lord with my whole heart.
With
my whole heart. I will praise the Lord. I will praise the Lord. Praise the Lord.
Yes, I will.
I will praise the Lord. I will praise the Lord. I will praise the Lord with my whole heart.
With my whole heart.
I will praise the Lord.